Kitu ya kwanza mimi wananiita Fred Tutanyonga na tumeshukuru sana. Tunataka kuambia Ruto, kusema kweli, sisi tuko na njaa. Mimi hata kama saa hii sufuria sijui itapikwa nini, sufuria iko hakuna unga. Sasa tunaomba, kitu ya kwanza nimeona Wajaluo wenzetu wanafanya Sudan kazi mzuri. Sisi ni watu ambaye tunapenda amani na tunapenda vitu za ukweli. Ukifuatilia story ya Jaluo sana sana, hata iko kwa Biblia, tuligonga Goliath na mawe. Unaenda? Okay. Sasa ningependa kusema hivi. Ruto alisema baba Raila Amolo Odinga ni mganga au kuita mchawi. Kusema kweli, Raila ni mganga. So unaona amegangua serikali. Si kuna ametambua ukweli iko. So unaona amefanya Ruto amekonda. Tunaambia Ruto, tafadhali wacha sava ifunguliwe kama ulijua ulishinda, na tupate ukweli. Kama Raila alishinda, omba Raila kazi, hata kama hata kunyima. Baba ni mtu mzuri, atakupea hata kazi ya kumpanguzia viatu, hata kunyima kazi. Lakini ukizidi kukaa hapo utakonda, na bado hujakonda. Na baba Raila Amolo, tunakuomba venye umesika Ruto, sika tu, sika tu. Si baba amesema kuna maandamano, mimi tutaenda maandamano na Raila Amolo Odinga chenye amesema mimi siwezi pita. Hata akiniambia niende nifukuze bibi saa hii, naambia tu bibi, unangoja nini? Si baba ameongea. Mimi niko na baba moja, Raila Amolo Odinga. Baba ingine iko mbinguni, lakini ambaye ananiongoza kwa mambo ya maisha hapa chini ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nasema hivi, juu muda imeenda, kesho tutakutana hapa. Raila venye umesika sika, hata unga ikuje shilingi 10 tutaandamana mpaka sasa ifunguliwe. Hata ikuwe shilingi 5 tunaandamana. Tutaandamana baba, tutaandamana. Hakikisha sababu imefunguliwa, nione tu jina yangu Frederick Odhiambo, tutanyonga. Nilipigia Raila Amolo Odinga. Asante.